Amini kwamba watu wanaweza kuishi.
Feeling happy.
Waambie Sergeant.
Watu wanaishi na usikalili kila siku, yani usiwe na kukalili, kwa sababu Dar es Salaam leo hata nyumba ambayo ulikuta ya udongo miaka kadhaa iliyopita utaikuta imefungwa gypsum ndani.
Alafu ukiwa mjini hapo usijifanye unawajua sana watu. Unaelewa vizuri eh?
Jua kazi, usijue kazi,
So yule hawezi kutoboa, yule hawezi kukaa hivi, yule hawezi.
Usijifanye kama unajua, jua kazi.
usijue kazi, jua kazi, matokeo ya kazi zako.
Alafu angalia matokeo. Usimkalili mtu anatokea wapi, sio atakaa hivi huyu wa hivi hivi. Hamnaga mtu wa hivi hivi. Kwa hiyo usiyemjua achana naye kabisa. Unaelewa vizuri?
Na yule unayemjua usijifanye unamjua, inawezekana unamjua ni fake.
Kaa kimya. Usijifanye unamjua kwamba wewe Sasa kwa mfano kama Sergeant mimi labda mtu tunakutana miaka mitatu kutoka leo kurudi nyuma miaka mitatu. Unajifanya unanijua mimi.
Ni ngumu sana,
Huwezi kunijua mimi miaka mitatu. Sasa kipindi kirefu hiyo miaka mingine wakati mimi sijakutana na wewe.
kipindi kirefu, teknolojia inabadilika. Tulikuwa tunaenda mkoani na gari wiki nzima,
Wakati mimi sijakutana na wewe. Ulikuwa unanijua? Si unijui? Au nilikuwa nafanya nini? Hujui. Sasa unasemaje unanijua?
unajua maisha yangu,
Huwezi kujua maisha yangu.
wewe unijui na hutonijua.
Umeelewa vizuri eh? Na huwezi kunijua. Umeelewa vizuri? Wewe kama unijui huwezi kunijua. Usijifanye unanijua. Umeelewa vizuri? Najijua mimi mwenyewe. Yaani mimi na uongozi wangu binafsi. Hakuna mtu ananijua. Umeelewa vizuri eh?
Ila mtajifanya mnawajua watu, sababu ndo kawaida yenu. Yani mkikaa kwenye vijio na watu mnawajua.
Unaanza kusema wewe tunawachambua, mnafahamu mnawajua. Huwezi kumjua mtu.
Ah, yule mimi sinamjua yule, unamjua wewe nani?
Mjua yule anatokea hapa, anatoka hapa mwanzo.
Wewe Mungu,
Wewe nani? Unamjueje mtu?
wewe Mungu.
Kwa hiyo usikalili. Unaweza kujifanya unanijua alafu baadaye baadhi, tena sio sote.
Sema una taarifa. Sema nina taarifa za huyo mtu.
Baadhi. Inawezekana za address, inawezekana unajua address moja.
Anakaa nyumba fulani, ana watoto watatu, anafanya kazi sehemu fulani.
Hiyo ni address. Watoto watatu, au na watoto nje ya ndoa. Hizo unazijua ni baadhi ya information. Humjui mtu, unajua taarifa zake baadhi.
Hamna kumjua mtu.
Kwa hiyo tusikalili maisha. Live in peace.